Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady na Mange Kimambi.
Yep. Sawa.
Juma Lokole ndiye anaanza kuingia kwenye engo za Mange Kimambi, eh?
Shaga, huwa waelewani kabisa yani. Kwa sababu hata ana
Juma Lokole alisemaga kwamba hampendi Mange Kimambi.
Mange Kimambi pia aga anamwandika vibaya. Anamwandikaga yule si ni nini mkienda, ndio maana hata yule wanataja jina la ajabu wa usafini, kwamba jamaa sio ya kuongea, lakini aga wanafahamiana.
Na hawapatani.
Hawapatani. Mange Kimambi anamwandikaga vibaya Juma Lokole kwa kumuita majina mabaya, mara si ni mwanaume wa namna gani, lakini vile Juma Lokole hamuelewi. Kwa hiyo ukiona hivi anamsupport Zari the Boss Lady, sio mbaya.
Lakini juzi hapa Mange Kimambi aliweza kumshushia nani? Zari aliweza kumshushia kichambo Mange. Juma Lokole akamwambia kwamba timu Zari mjiandae.
Kujibiwa. Kwa sababu sasa likachokoza, wanakajua kwamba ukishaandika hivi kinachofuata kwa Mange Kimambi ni zaidi ya maelezo. Yaani wanakafahamu ni kama dada ambako kana details nyingi sana, kakiamua kukuchafua kana kuchafua kweli, ndio maana wakaogopa wengi.
Sasa bwana Juma Lokole bwana ameona hili jibu la Zari the Boss Lady bwana kwa shabiki mmoja hivi ambaye anajiita Messi Mgeni. Yeye amekuja na kucomment kwa Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba Zari, yule mtembea na vibabu kakutukana tena.
Okay.
Yule mtembea na vibabu kakutukana tena. Zari the Boss Lady akaja akamjibu Messi Mgeni kwa kumwambia kwamba hana jipya yule, lazima apate chakula na pesa za app.
Sawa.
Na hiyo app mimi ningeomba tu iitwe ZARI News.
ZARI News.
Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ananiongelea sana mimi kuliko watu wengine.
Okay.
Na ukipita hata mle kwenye app yake bwana, watu wengine pia wanakuwa wanasema kwamba mbona timu Zari nyie, Zari wenu akishaongelewa ndo mnalalamika sana, lakini wakishaongelewa watu wengine Hatuwaoni mkilalamika.
hatuwaoni.
Wanakuja na kujibu kwamba Zari kwa wiki ndo anayeongelewa siku 5, zile siku 2 wanaongelewa watu wengine.
Wengine. Kwa Zari inaonekana ndo kila kitu.
Kwa huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba Zari anachamba kama hachambi, yani taratibu.
Lakini kinakuingia kichambo. Okay. Anakuchamba kama hachambi, lakini ya maumivu yako unayapata mdogo mdogo, unayasikilizia, utakubali shosho.
Huyu anajiita BBM Shape amekuja na kusema kwamba hao wote ni wazee. Sasa sijui wanachambana nini.
Umri umeshaenda wote. Yeah, of course miaka 40, unajua miaka 40 ni umri umeenda. Miaka 40 umeshaenda. Miaka 40 plus, basi umri wako umeshaenda. Kubali tu. Kubali umeachwa. Kubali umri umeshaenda, umeshatembea.
BBM Shape.
Sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapana bwana, Mange Kimambi angekuwa na hela. Kuna mtu hapa amesemaje? Ila mmoja ni maskini anamsumbua sana. Ila mmoja umaskini unamsumbua sana.
Sana. Ambaye ndo Mange.
Ambaye ndo Mange sasa.
Sawa.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba cha msingi afi njaa, hayo mengine ni mapambo tu ya dunia.
Sawa.
Kwamba Mange Kimambi hata kama ni umaskini unamsumbua, hana pesa, lakini cha msingi hafi Hafi njaa, hayo mengine ni mapambo Ya dunia.
Hana pesa. Hafi na njaa. Sawa. ya dunia.
Huyu hapa akaja akasema hapana bwana, Mange Kimambi angekuwa na hela, hangekuwa anaropokwa hovyo. Zile ni njaa zinamsumbua, na yule mzungu wake kizee hana hela, ni fundi seremala wa huko Ulaya. That is why unaona kakomalia umbea tu. Wewe uliona wapi tajiri mbea?
Ni fundi seremala huko Ulaya. Tajiri mbea. Wapo ambao wanapenda umbea kwa damuni, yani yeye aachi licha ya kuwa ana pesa lakini bado anafuatia maisha ya watu, sio mbaya.
Sasa kwamba kwa hiyo inamaanisha kwamba hata Zari ni maskini, maana hana lolote pia. Kwamba kuona maanisha Zari pia ni maskini, hana lolote. Zari angekuwa tajiri naye asingekuwa anashinda Insta kila muda.
Asingekuwa anajibujibu na watu, angekuwa busy na shughuli. Kama matajiri hawajibugu watu ovyo ovyo, unakaa kimya tu. Ukijibu mara moja kwa mwaka.
Kwa sababu kwamba mwanaume wa Mange aliyewambia mzee nani? Mwanaume wa Mange aliyewambia mzee ni nani? Anasema kwamba utafananisha bwana wa Mange na uchafu wa huyu Kubojinga.
Zari the Boss Lady.
Timu Mange hadi dam dam.
Yeah, dam dam. Sasa Mange kwani mume wake tunamjua? Sisi hatumjui.
Huyu hapa akaja akasema kwamba bwana yupi sasa? Maana ni wengi hao vibabu vyake, sijui unaongelea kibabu kipi? Ndo maana kinafichwa fichwa. Huyu hapa mwingine sasa kwamba Mange Kimambi kama hujui alishasema amesha date sana.
yani sana. Anatafuta mabwana, anatafutia mabwana zake kwenye dating site na hawadumu naye. Ndio maana huwa hawaoneshagi kamwe vibabu kwamba huwa hawaoneshagi kamwe vibabu vyake. Ukiona kaonesha ujue wamedumu walau miezi michache tu, au ana pesa basi, ndio maana anamuonesha. Kama Mange Kimambi anaendaga kutafuta mabwana mwenyewe kwenye dating site zile.
Kama yeye mwenyewe anafika pale anaanza ana request ni anaanza kubonga, anabonga nini akiyajenga fresh.
Ndio maana sasa aga hawaoneshi kwa sababu aga ana change change.
Ni wengi wengi. Yes. Maisha, mbona maisha hatari sana.
Hawa ni watu ambao wana za ndani.
Ni watu ambao wa karibu wanazijua za maisha ya Mange Kimambi dating site.
Za ndani. Wanaenda kwenye dating sites.
Jamani, iko hivi, sifa zangu ni hizi na hizi, tuma picha. Tumwa, okay. Turn around. Anageuka. Okay. You look so good. So gorgeous.
So where are you?
Oh yes. Yeah, Los Angeles, like, yeah, okay. Yeah, I'm here the same. Kwa wazungu chap mara moja wenye pesa zao. Hatari mno.
Sasa kwamba yes, lazima wafiche, maana wako wengi tofauti tofauti. Anaogopa kuitwa mdangaji, ila vya wenzie mdomo juu juu, wakati in real life ni mdangaji in full times. Kwamba a full time job ni kudanga tu. Huko match.com ndio anaokotaga vibabu vyake. Match.com ndo kanakotaga vibabu vyake.
Okay. Sawa.
Anasema kwamba achunge sana huko kuna wauaji balaa. Achunge sana, achunge sana.
Wanampa maonyo. Watu wanawapa mbinu, wengine wataenda kuangalia kule.
Asa.
Wewe mwenyewe umejuaje?
Huko ulijuaje?
Uliingia kufanya nini huko? Na unajua hadi kuna wauaji.
Kwa sasa kwamba vibabu vipi? Vibabu vipi? Nenda kwenye app dada, acha makasiriko za kwamba zai wangu ana bonge la bwana, yani baba yuko fit kama mbogo.
Sahi wake.
Sijui zai gani. Kwa sababu kwamba wewe mwenyewe miaka yako ni miaka 26, ukipiga hesabu ya bwana wako uliopita nao, kwamba ukipiga hesabu ya mabwana uliopita nao, hesabu itakupotea. Hoja yangu ni hii, Mange Kimambi kwa sasa ana mwanaume, ana mwanaume bwana mkubali mkatae, mwambieni bosi wenu anataka kuona nini, maana kama mitindo yote kamaliza, maana hadi ukiingia Google, uchi wake utakuta. Anataka nini tena kingine?
Zari the boss lady. Ingia Google. Jamani.
Mambo magumu.
Siri zingine ambazo za chama kabisa za ndani yani. Mnamwaibisha
Kwa sababu kwamba ukatazwi kudanga, ila danga na watu wa lika lako. Ndio maana bosi wenu kwa kupenda Viserengeti boy hadi wame jamani, haya bwana. Kwa sababu kwamba mimi naona tu jamani, bora kudeti na rika lako, na rika la babako kuliko kudeti na rika la watoto wako. Watakuvua eti mitandaoni vijana wako, wakati watakuzalilisha mitandaoni na vijana wako wataziona picha zako.
watu wako obvious.
Watu wako obvious.
Sawa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.